Makosa ya kikanuni. Sasa kulikuwa na nyundo nyingi, hii ndio imekuwa talking point kubwa, kwa sababu awali huenda watu walihisi Mbeya Kwanza ingepata alama 3 kwa sababu ambulance haikufika.
Haikufika.
Sasa stake iko hapi hapa?
Ndio.
Stake iko hapa. Ni kweli ambulance haikuwepo uwanjani. Mbeya Kwanza wanasema na Mbwana Makata alihoji kwa Zena Chande alikuwa match commissioner. Bwana, hatuwezi kuanza, ambulance haipo. Match commissioner akamwambia ni kweli hapa uioni, lakini ilikuwepo kabla ya game.
Okay.
Karibia game nataka kuanza, kulikuwa kuna mgonjwa wa maeneo haya. Ambulance ikatoka ikaenda kumhudumu mgonjwa.
Ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Ripoti ya kwanza ya wadhamini wa matangazo ya televisheni walisema kwenye lango la uwanja. Hapa kwenye taarifa ya bodi hawakustate kama ni uwanjani ndani ama nje, ila wadhamini wa matangazo Azam wao waliripoti kwenye lango la uwanja.
Ehe.
Lango manake ni mlango, si ndio?
Kuna mtu. Eh.
Kwa hiyo ni maeneo ya uwanjani, unaweza kusema uwanjani. Kwa mgonjwa yule akapelekwa kupatiwa huduma na ile ambulance ilikuwa pale. Kwa hiyo wakaelezwa na match commissioner Zena Chande kwamba huenda itarejea, lakini kwa muda ambao haipo tunatafuta gari mbadala, ikitokea kuna mgonjwa amepata dharura basi ahudumiwe. Ndio Bwana Makata pamoja na David Naftali wakasema hapana, hilo gari tumeliona lipo hili hapa Prado ambalo si ambulance, lakini halina watu wa huduma za afya kama wale madaktari ambao wanakuwepo. Kwa hiyo bado ni hatarishi kwa sisi, hatuchezi. Si umeelewa? Upande wa pili sasa, mechi commissioner akathibitisha lile gari lilirejea saa 10:23. Na hii hata mimi niliona baada ya kuona kwenye haki za matangazo Azam kuonesha gari inafanyaje, haina ya Honda ile inarudi la ambulance dakika 23, si ndio?
Kwenye picha.
Kwa hiyo
23 kwa 24 hivi.
sasa match commissioner mwenye mamlaka yeye akawaita wa timu zote mbili, ambulance mlikuwa mnaisubiri kipigwe.
Imerudi.
Mbeya Kwanza akasema ni dakika 15 zimepita. Sasa ile ya ambulance ni kweli ni dakika 15. Sio, umeelewa?
Eh.
Na nitakusomea sheria ya ambulance kwa sababu kwenye bodi ya ligi wamerifaa sheria ya mechi kuchelewa, si ndio?
Eh.
Mbeya Kwanza wao utetezi wao ni huu. Wanasema kwamba kwenye nakutajia kwenye kanuni ya 17 taratibu za mchezo. Kanuni ya 7 inasema hivi: kila klabu ya ligi kuu ina wajibu wa kuhakikisha linakuwepo gari la wagonjwa ambulance na vijana wa kuota mipira ball kids uwanjani katika kila mchezo wao wa nyumbani timu yake inapocheza. Iwapo huduma hizo hazitokuwepo, kamishna atazuia mchezo kuchezwa na timu mwenyeji itapoteza mchezo huo.
Wa kuzuia ni kamishna, sio vilabu kusema kwamba si hatuchezi.
Na kwenye hili dakika hizo 15 zilizopita kamishna hakuzuia. Inaonekana alikuwa anaambia watu waendelee kuwa na option B ya gari la wagonjwa.
Okay.
Kanuni ambayo haikustate kama ana option ya kufanya hivyo.
Yeah.
Kanuni hiyo kwenye hapo haikuwepo.
Kwa hiyo hapo tunaweza kusema kwamba kamishna hapa hekima au amepuyanga kikanuni.
Anataka kutumia hekima. Sasa kuna kujibia kupuyanga sasa.
Eh.
Kuna kingine. Kanuni sasa ya 42 inasema mchezo unaweza kuchelewa kuanza kwa mpaka dakika 30 kati ya zile 24 ambazo tuliona ambulance inarudi. Endapo ikitokea timu kuchelewa kufika uwanjani au kuna taratibu za msingi za mchezo kuchezwa hazijatimizwa na mojawapo ya timu au kwa sababu nyingine zinazokubalika, baada ya muda huo mchezo utavunjwa. Kwa hiyo kumbe mechi inaweza ikachelewa kwa dakika 30 kikanuni kama tu timu haijafika uwanjani au kuna taratibu za msingi za mchezo kuchezwa hazijatimizwa na mojawapo ya timu kwa sababu nyingine zinazokubalika. Sasa Mbeya City inaonekana hapa ndo wana tatizo.
Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza hapa inaonekana ndo wana tatizo na hii kanuni kwamba sababu hizi za kukubalika ni nani anazikubali? Ni vilabu wanakubali au match commissioner? Umeelewa? Sababu za kukubalika ina state kanuni ambayo